Welcome back again, my great fans, and today Kikuyu MP Kimani Ichung'wah ameweza kupatana na hostile ground pale hivi Olkalou constituency after he went to help UDA candidate Mochaina to campaign. My fellow Kenyans, MP Kimani Ichung'wah ameweza kuwa rescued by his bodyguards, ndo wameweza kuingilia kati, isipokuwa ni those bodyguards, saa hii Kimani Ichung'wah angekuwa Sayuni. Fellow Kenyans, inaonekana Mount Kenya imeweza kukataa Kimani Ichung'wah. Hakuna mahali Kimani Ichung'wah anaweza enda for now at Mount Kenya. Imeweza kumkataa yote. And I want you to look at this video pale hivyo Olkalou constituency vile ground ilikuwa imekasirika. Then kuje nikuonyeshe how MP of Kiharu Ndindi Nyoro said about he is one term or two term. Subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel. My great fans, Kimani Ichung'wah for now Mount Kenya imeweza kumkataa. Hapo hivyo ni Olkalou constituency, hawataki ujinga, hawataki kuona UDA, chama ya Yellow manze, wanasema chama ni DCP na DCP ndo itawaongoza. My great fans, Ndindi Nyoro today ameweza kuwa na arare na ameweza kusema ya kwamba yeye for now ni one term, aliweza kutoka kwa serikali kitambo. Na my great fans, hii imekuja after ile day aliweza kuskip finance bill. Kenyans wakaanza kumaccuse ya kwamba he is Ruto's more pale Mount Kenya, but today ameweza kujitokeza na kusema ya kwamba yeye alihama UDA kitambo na coming 2027 anataka kujua ni chama gani ataingia. I want you to look at this video and kindly share your opinion here down.
Niĩ Ndindi Nyoro nĩ mũĩ ithuothe ona tũtirabatara kwĩyarĩrĩria kana gũtinda tũgĩcokera nĩ ũndũ mũndũ wothe wa Kenya oĩ ithuothe nĩ twaumire kuma hurumbarũ-inĩ. Na kaingĩ tũrĩ atongoria no ithuĩ tũkĩgeragia gũcokia andũ o mũtondo-inĩ o ũrĩa, tondũ mũtongoria agĩgũcokia na thutha rĩ, onaga nake nĩwe ũrathiĩ mbere. Ũguo nĩguo siasa irutagwo. Wewe nyina Kamau kũngĩtuĩka mũciĩ ũrĩa wa nyina ng'ania gũtingĩragwo nĩ kwa mũndũ mũũru. Andũ rĩ, mũndũ ũgũtinda agĩgũcokia ndoro-inĩ augaga ũyũ rĩ, onanga nĩonaga hau o maũndũ nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga. No gũtirĩ nganja ona nĩkĩo itatindaga ũhoro ũcio ngĩtinda ngĩũcokera. Andũ arĩa othe twarĩ kũu twaumire tene na amwe ona nĩ kũingatwo twakĩingatirwo ona tũrutĩte wĩra ũcio twarutĩte.
As you have seen, my fellow Kenyans, huyo ni Ndindi Nyoro ameweza kusema ya kwamba yeye ni one term, and now utaona ya kwamba yeye ni kujitetea anajitetea, because recently alikuwa ameweza kupatikana na scandal ya kwamba yeye ni Ruto small, but for now as you have seen ameweza kusema ya kwamba he is one term, na mjue ya kwamba kuna gari za Ndindi Nyoro ambazo zimeweza kununuliwa already za kucampaign, na Ndindi Nyoro ameweza kusema ya kwamba UDA candidate hiyo chama waliweza kutoka kitambo. Ameweza kuongea in Kikuyu language akasema UDA waliweza kutoka kitambo, na Kenyans bado wanajiuliza maswali wakisema ya kwamba this Ndindi Nyoro might be fooling us, because on the same rally he said that ugomvi wake na Gachagua, fellow Kenyans, huyo ugomvi ulianza kitambo, na mambo na ugomvi ikifika 2027 Ataweza kuweka chini, wasahau yaliyopita na waweze kucampaign for one term, yani washikane na Gachagua. My great fans, Kenyans walikuwa wanadhania kwamba Ndindi Nyoro ni yeye atatumiwa na William Ruto kugawanyisha Mount Kenya region. But for now, Ndindi Nyoro ameweza kujitokeza live and direct na akasema ya kwamba he is not working for William Ruto and he shall not work for William Ruto. Na hiyo chama waliweza kutoka kitambo, kutoka ile siku William Ruto alianzia kunyanyaza Wakenya. Now Kimani Ichung'wah ni yeye kazi yake kutolewa Mount Kenya mbio. Watu hawataki kusikia Kimani Ichung'wah because Kimani Ichung'wah amekuwa kwa mstari wa kwanza pamoja na William Ruto. Si vile wanatetea wananchi, wanatetea tu tumbo zao, fellow Kenyans. And this ndo inafanya most Kenyans waweze kukasirika because of these leaders. Like pale hivi Olkalou, hakuna kitu cha maana alikuwa amekuja kusema, only to bribe citizen. Na my fellow Kenyans, chenye inafanya those UDA leaders waweze kufukuzwa pale hivi Olkalou ni ya kwamba ati now after that leader who died, now UDA leaders, because they won't vote, they are starting project miradi every now and then. Walianzia na train, wakakuja sijui mabarabara, now they are also computer hubs, fellow Kenyans. Na residents wanasema ya kwamba mbona hamkuweza kufanya hii yote wakati our MP alikuwa uhai? Mlimgoja aweze kwenda Sayuni ndo mkuje mwanzie those projects. That's why they are being heckled and chased out of Olkalou, because hii ni kutuonyesha ya kwamba kama your MP ama your leader bado hajaweza kusafiri Sayuni, hamtaweza kufanyiwa maendeleo. Na this strategy ambayo William Ruto ama UDA team wanatumia pale hivi Olkalou, this strategy might they use it pale hivi coming 2027. Yeah, coming 27, coming today's 2027, they start project, fellow Kenyans, wanzie miradi ya kutengenezea watu everything and economy iweze kushuka. And because 2027 there is also a finance bill, fellow Kenyans. That finance bill of 2027, Kenyans wanasema ya kwamba hiyo finance bill itakuwa low kabisa, ndo William Ruto aweze kupewa nafasi ingine, because it is finance bill is June and August ndo itakuwa election. But hiyo kopi yote Kenyans wako nayo, wanajua ya kwamba even if they give him the second chance coming 2028, wataendelea kunyanyaswa. So my fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo inavyoendelea. But hivi Olkalou politics is getting hot daily because we are almost by election date 16 July. We are waiting to see who will emerge the winner. Is it UDA or DCP, fellow Kenyans? Vile Kenyans wanaona, they are seeing like DCP, but ya kushangaza ni kwamba DCP tu inakuanga na hype kwa ground, but results zikitokea unapata UDA they have taken. Now DCP, Mount Kenya people say that they want DCP to emerge winner pale hivyo at Olkalou, though DCP ionekane ya kwamba it's the one who have taken Mount Kenya region, because UDA ikiwin Olkalou, it is sure and confirmed that Mount Kenya region still loves UDA. Thank you so much for watching my channel. I will be keep updating you what will be happening on Kenyan's politics. Continue subscribing if you haven't subscribed this video.
Like this video so that can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again, thank you.